Jenerali wa zamani wa NATO anasema Putin itamchukua miezi 9 kushinda vita dhidi ya Ukraine. Naona wameanza propaganda zao, maana ni wataalamu wa kubweka kama mwanamke aliyeachwa wakati hakulitegemea hilo. Itamchukua miezi 9 kivipi wakati Ukraine mwanaume ameichakaza haifai hata kidogo? Sio hivyo tu, sasa hivi ameweka pin, hakuna chakula kutoka nje ya Urusi mpaka waiondolee Urusi vikwazo. Basi bwana, Ulaya wameanza kulia, maana chakula, mafuta na gesi vyote hivi wanamtegemea Mrusi. Tayari yule Myahudi wa michongo Zelensky ameanza kuwalaumu wazungu waliokuwa wamempa kichwa kikubwa apigane na mnyama Putin. Sasa kawakazia, wanamwambia mchekeshaji wao kuwa akubali masharti yote ambayo mwamba Putin anataka. Swali la kujiuliza, je, haya hawakuyaona mapema ili wamwambie komediani wao wasingie vitani? Wazungu walijua vikwazo vitafanya kazi kwa Urusi, kumbe wakajikuta wamejikaba kooni wao wenyewe. Sasa hivi Ulaya kuna mgao wa gesi, pia chakula kimeanza kuwa shida kubwa huko, maana Putin amezuia ngano isitu mpaka waondoe vikwazo walivyomwekea. Kiukweli mwamba huyu Putin ni genius, haujawahi kuona. Mpaka sasa mji wa Mariupol upo mikononi mwake, na sasa shughuli za bandari zimerejea kama kawa chini ya usimamizi makini wa Urusi. Mwamba alijipanga kuliko alivyofikiri. Hawa maasimu wake wa magharibi pamoja na kundi lile Putin analoliita kundi la magaidi, yaani NATO. Vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi tena katika vituo vitatu vikuu kuwazingira Ukraine: Izium kaskazini, Severodonetsk upande wa mashariki na Popasna kusini. Huko Popasna, vikosi vya pamoja vya wanajeshi wa Urusi na mamluki kutoka kwa kikundi cha Wagner walivunja ulinzi wa Kiukraine wakichukua makazi kadhaa mnamo Mei 20. Siku tatu baadaye waliteka Mironovsky, mahali pa kuanzia barabara kuu inayoelekea Slovianski, ambapo sehemu zote tatu za mashambulizi ya Urusi huenda yanalenga kuungana. Upande wa kaskazini, silaha za kivita za Urusi huko Izium zilifufuka wakati huo huo katika kile ambacho mamlaka ya Ukraine ilieleza kama hatua ya mwanzo ya shambulio kamili. Vikosi vya Urusi vinaonekana kujaribu harakati za kubana kutoka Izium na Popasna ili kutenga jeshi lote la kimkakati la Ukraine la wanaume wapatao 50,000 katika mikoa ya Luhansk na Donetsk upande wa mashariki. Mnamo Mei 21, vita vya Severodonetsk, jiji la mashariki kabisa linaloshikiliwa na Ukraine, vilianza kwa nguvu. Upande wa mashariki wa jiji hilo, mashambulizi ya mabomu yalianza. Upande wa magharibi, wanahabari wa kijeshi wa Urusi walisema kuwa vikosi vya Urusi viliharibu mojawapo ya madaraja mawili yanayounganisha mji wa Lysychansk kuvuka mto wa Siversky Donetsk na kutatiza njia za usambazaji bidhaa za Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mashambulizi ya Urusi yalikuwa yakigeuza Donbas kuwa kuzimu. Gavana wa Luhansk Serhiy Haidai alisema Severodonetsk ilisalia imara mikononi mwa Ukraine mnamo Mei 24 huku kukiwa na giza la matarajio.
Hali ni ngumu sana na kwa bahati mbaya inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya kila siku na hata kwa kila saa.
Haidai alisema kwenye video kwenye Telegraph, makombora yanaongezeka zaidi na zaidi. Jeshi la Urusi limeamua kuharibu kabisa mji muhimu wa Severodonetsk. Mbinu za Urusi sasa ni mbaya katika bandari ya kusini ya Mariupol ambayo hatimaye ilijisalimisha Mei 21. Zaidi ya miezi miwili ya mashambulizi ya angani na mizinga ambayo yamesababisha mji huo kuwa vifusi. Ukraine imepigana kwa ushujaa na kuwarudisha Warusi kutoka miji ya kaskazini ya Kiev, Chernihiv, Sumy na Kharkiv katika wiki za hivi karibuni. Lakini mashambulizi yake hayajaendelezwa kwa sababu vikosi vya Ukraine vinahitaji muda wa kuchukua vifaa vya kijeshi vya magharibi, kamanda mstaafu wa NATO alisema.
Vifaru na magari ya kivita yanahitaji hatua ya awali ya mafunzo ya kibinafsi na mafunzo ya timu kwa dereva, mshambuliaji, mpakiaji upya na kamanda.
Alisema Luteni Jenerali Konstantinos Laukopoulos.
ambaye amefundisha vita vya mizinga katika vyuo vya kijeshi huko Kiev na Moscow.
Wanahitaji mafunzo ya mbinu, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora, majaribio na mazoezi ambayo hayawezi kufanywa kwa wiki chache. Mzunguko wa mafunzo ni angalau miezi 6, na hiyo haibadiliki wakati wa vita.
Alisema.
Baada tu ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kudanganya kuhusu kushinda vita katika muda wa saa 96, udanganyifu ulianza kwa upande wa Magharibi.
Aliongeza huyo kamanda mstaafu wa NATO katika zile propaganda zake. Marekani, Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani na Jamhuri ya Czech ni miongoni mwa wale ambao wameahidi aina mbalimbali za silaha na mizinga, na hilo linatatiza mambo, Loukopoulos alisema. Kwa mfano, kati ya vipande 90 vya mizinga vya Hoza M777 vilivyotumwa na Marekani kwenda Ukraine, takriban 18 vimechukuliwa, alisema, akiongeza kuwa haijulikani ni wangapi kati ya 12 au 14 wanaojiendesha wenyewe wanaotumwa na Ufaransa wanatumika.
Ili Ukraine kupata silaha kutoka magharibi na kuzifanya zifanye kazi, kuunda vitengo vinavyofaa na kuwafundisha, inahitaji miezi 8 9 hivi. Haiwezi kuvuta vitengo vilivyo hai kutoka mbele ili kuwafunza.
Loukopoulos alisema. Huu ndio wakati uliowekwa, anaamini, ambapo Putin lazima ashinde vita vya chini na kufikia suluhu iliyojadiliwa.
Chini ya usawa wa sasa wa nguvu, mwelekeo wa jumla unapendelea Warusi. Hivi sasa hakuna kinachoweza kubadilisha hilo. Baada ya miezi michache, pamoja na mafunzo ya vitengo vya akiba, kunaweza kuwa na mkakati wa kukabiliana na Ukraine ambao unaweza kuwafukuza Warusi.
Loukopoulos anaamini kuwa hili linaweza kufanywa kwa Ukraine kutoa eneo la Urusi ambalo linaweza kubadilishana na eneo lake katika mazungumzo. Je, wa Ukraine wanaweza kuunda ukweli juu ya ardhi yao ili kukabiliana na mafanikio ya Kirusi? Hivi sasa hawawezi, alisema. Tupende tusipende, Urusi na mpango wa kisiasa na kijeshi. Mataifa ya Magharibi yanaguswa na kile Putin anachofanya. Kuongeza masaibu ya Ukraine ilikuwa kujisalimisha kwa mwisho kwa Mariupol mnamo Mei 21. Siku chache kabla, Ukraine ilikuwa imewapa watetezi wa mwisho wa jiji la bandari amri ya kusitisha mapigano katika juhudi za kuokoa maisha yao. Urusi ilisema sasa inawashikilia wafungwa 2431 wa Kiukraini wa vita ambao walikuwa wamejichimbia kwenye vizimba vya nyuklia vya chini ya ardhi kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal. Ili kuunga mkono madai inaondoa Ukraine, Moscow ilitoa video ya wanajeshi waliojisalimisha waliovuliwa nguo ili kufichua tatuu za swastikas na Adolf Hitler. Kujisalimisha huko sio tu kulinyima Ukraine idadi kubwa ya wapiganaji wenye uzoefu ambao wanaweza kubadilishwa kwa POW ya Kirusi, pia iliashiria kuanguka kwa ishara ya upinzani wa Kiukraine dhidi ya tabia mbaya. Denis Pushilin, kiongozi wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk iliyojitangaza, alisema mmea wa Azovstal hautarejeshwa. Badala yake alisema Mariupol itaendelezwa kama mji wa mapumziko. Hoja yake ilikuwa kwamba vikwazo vya Magharibi vitazuia mauzo ya chuma na chuma kutoka kwa eneo linalodhibitiwa na Urusi, lakini Mariupol inaweza kufaidika kutokana na kutengwa kwa uchumi wa Urusi kwa kulivutia soko la utalii la Urusi lililofungwa. Kiwanda cha Azovstal kiliwahi kuuza nje maelfu ya tani za chuma. Ilikuwa moja ya mitambo miwili ya madini katika jiji inayowakilisha uwekezaji wa bilioni 2. Serikali ya Ukraine pia ilikuwa imewekeza dola milioni 600 katika kurekebisha jiji hilo kwa barabara mpya, bustani na hospitali ya watoto. Mamlaka ya manispaa ya Mariupol ya Ukraine inaamini kwamba ushindi wa Urusi dhidi ya mji huo umeua takriban raia 22,000. Shambulio hilo dhidi ya mji huo pia limesababisha robo tatu ya watu kupoteza makazi yao na kusababisha mji huo kuwa vifusi vya udongo. Wakaaji wapya wa Urusi wa jiji hilo wanakiri kwamba 60% ya majengo yake yameharibika kiasi cha kurekebishwa. Ukweli wa apocalyptic wa ushindi wa Urusi huko Mariupol unaweza kusukuma azma ya Ukraine ya kupigana kando ya mbele ya mashariki. Swali ni kama uhaba wa vifaa vya Kiukraine hautawezekana. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.